Shamra shamra kwa waumini wa Kiislamu kuadhimisha sikukuu ya Maulid zimeanza hapa jijini Dodoma, ambapo Umoja wa Wanawake wa Kiislamu JUAKITA pamoja na Umoja wa Vijana wa Kiislamu JUVIKIBA wamekutana hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kuwashika mkono wagonjwa pamoja na watu wenye uhitaji kwa kuwapa misaada kadha wa kadha.
Tumekuja hapa kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari hii maandalizi yamefanywa na kanda ya kati. Na kanda ya kati manake Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, Singida na Manyara.
Leo tumefika hapa hospitali kwa ajili ya zoezi moja tu la kutoa vifaa na kuwajulia hali wagonjwa wale waliolazwa katika hospitali hii, kuwapa pole, kuwafariji, lakini nyingine kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunawashukuru sana na tunaomba na tunatoa rai kwa taasisi nyingine, mashirika mbalimbali, mtu binafsi ambaye anawiwa kutoa sadaka yake, tunamkaribisha sana katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, kwani ni pia inawasaidia wagonjwa wetu, tunawapa faraja. Kama unavyojua, mtu unapokuwa hospitali unakuwa una mawazo, unaona kama kidogo umepata changamoto ya kiafya, unakuwa hauko sawa, lakini kwa kupata faraja, kwa kushika mkono huu mdogo wa sadaka, inawatia sana moyo wagonjwa wetu.
Sikukuu ya Maulid kwa waumini wa dini ya Kiislamu ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kitaifa kwa mwaka huu yanafanyika hapa jijini Dodoma. Na kwa kuanza leo hii majira ya usiku kutakuwa kuna mkesha ambapo utafanyika katika viwanja vya Jamhuri. Lakini kesho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika baraza la Maulidi. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.